Tunafahamu katika wilaya za mkoa wa Mbeya, wilaya mojawapo ambayo ina changamoto ya maji ni wilaya ya Chunya. Na hata wakati tulipokutana na mkuu wa wilaya pale, wilaya ya Chunya maeneo ya mjini tuko chini ya asilimia 50, lakini jitihada zipo, ndio maana kuna visima vinachimbwa ambavyo tutachimba visima 14, lakini sita vimeshachimbwa. Ili kwenda haraka na changamoto iliyopo, hivyo visima sasa vinafanyiwa kipimo kile cha kuangalia uwezo wa vile visima vinaweza vikazalisha maji kiasi gani, kwa sababu huwezi kutandaza mabomba kama hujui kiasi gani cha maji utapata. Kwa hiyo ndio zoezi linaloendelea. Lakini kwenye hiyo awamu ya uchimbaji walitakiwa wachimbe visima nane. Hivyo visima viwili navyo inabidi vyo vimechimbwa ndani ya wiki 2 za mwezi wa 8. Ndio maelekezo ambayo tumekubaliana pia pale na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hiyo kazi kwa ajili ya kupunguza changamoto ya maji kwa mjini Chunya, tunachimba hivyo visima ambavyo vitazalisha hayo maji, hatujapata ni kiasi gani, lakini itapunguza changamoto kutoka asilimia yake kawaida ikishakuwa chini ya asilimia 50 bado huduma sio nzuri, kwa hatuwezi kusema ina nafuu. Kwa hilo tunajitahidi angalau vile visima vinaweza vikatuongezea hata tukafika asilimia 50. Lakini jitihada kubwa kabisa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya ni ule mradi mkubwa wa kutoa maji mto Gwaziva. Wataalamu wameshapima, mwanzoni ilikuwa tutumie visima, lakini ukanda ule umeonyesha visima pia vina maji kidogo. Kwa hiyo tutatumia mto wa Gwaziva ambao tumepima maji ni mengi zaidi ya lita milioni 28 kwa siku ambayo yanaweza kuzalishwa, lakini ubora, maanake unapokuwa unataka kutekeleza mradi una masuala mawili, una wingi na ubora. Na wakati mwingine unaweza ukawa na wingi, lakini kama ubora haufai, hicho chanzo hakifai. Kwa hiyo kinachokupa we nguvu ya kuendelea kutekeleza mradi ni ubora wa yale maji ambayo utakuwa umeyalenga kuyatumia. Kwa hiyo hayo yote yameshafanyika, chanzo hicho kitatumika, tutapata maji ya kutosha, mradi unatekelezwa, fedha yake ipo, mkandarasi alishafika site. Sema tutajitahidi angalau aweze kuonana na wanufaika waweze kumfahamu, lakini angalau alishafika. Kwa
Kuzana na katibu mkuu kwa ajili ya kutembelea miradi ambayo inaendelea na ujenzi, lakini pia miradi ambayo imeshakamilika na inaendelea na uendeshaji. Mpaka leo tumetembelea miradi minne. Tumeanzia Chunya mjini, Matwiga, Makongolosi pamoja na Matundasi. Miradi hii ambayo imejengwa kwa gharama tofauti tofauti. Mradi wa Matwiga ambao ni mradi unaotegemea chanzo cha maji cha bwawa ambalo lina uwezo wa kuzalisha maji zaidi ya lita milioni 93.
Mafundi wajitahidi sana, lakini pia jambo ambalo kwangu mimi kama kijiji huwa sipendezwi na mwendesha maji kwenye ofisi yangu hajai kufika kuweka sahihi. Kwa hiyo mahusiano kati ya kijiji na injinia hayapo. Kwa hiyo nimeona niseme hivi kwamba anapokuja kufanya kazi huku ni vema akaushirikisha uongozi wa kijiji ukawa unajua kulikoni ukawa nafika napita naondoka napita naondoka. Fika kama kiongozi hapa ukanihoji swali nikakosa majibu kwa sababu ushirikiano haupo. Kwa hiyo mimi ninachoomba zaidi ni kwamba tupate ushirikiano ili kinachofanyika ndani ya mradi wa kijiji cha Matwiga, na kama mkuu wa kijiji cha Matwiga natakiwa nikijue. Kinapotokea tatizo ndipo napojulishwa, lakini inapokuwa hakuna kitu huwezi kujulishwa. Kwa hiyo mahusiano kitu cha msingi.
Baadaye waliendelea kufuatilia bomba, wakachimba upya, kufuatia mabomba ya chini, wakarekebisha, tukapata presha nzuri ya maji. Lakini bado presha ilikuwa sio ile ya kutosha, ikawa ya wastani. Bado tukaendelea kuwafuatia kwamba kituo changu presha ni ndogo ya maji. Lakini baadaye wakifuatia tena, kwa kweli hali ya maji ni nzuri, presha iko juu na haipungui. Ninapofungua maji yanatoka kawaida kwa wastani, presha ni ya wastani ya kituo. Kwa kituo kinaendelea vizuri. Changamoto kituo, mimi ni mtumishi. Endapo na safiri huwa natoa uzuru, lakini mara nyingi kituo hakiwi na usalama. Hata ikiwa na usalama nikimwachia mtumishi mwenzangu, sisi ni walimu, tuna kazi. Anawezekana mwalimu niliyemwachia kituo asimamie maji, lakini mwalimu mwingine anahitaji maji. Changamoto, mwalimu ana kipindi, mwalimu anahitaji maji. Kwa hiyo mwalimu anakuja nafungua, Asijue uniti ziko ngapi, anatumia uniti ngapi, anachota. Baadaye muda wa vipindi saa 9 na dakika 20, mwalimu anawezekana yule aliyesimamia maji anapata dharura. Wanafunzi wanakuja wanafungua bomba, wanatumia uniti bila kujua niko safari. Endapo nikirudi safari, changamoto. Narudi kuuliza mwalimu msimamizi, anasema ndio nisimamia kituo, lakini maji utakuta uniti zilizotumika na ulivyotegemea ni tofauti. Kwa nini? Kituo hakina usalama. Tunaomba usalama, vituo viwe salama.